Baada ya mechi kumalizika kati ya Yanga na Singida Big Stars. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa wa afya.
Naona wewe unaonekana kwenye furaha tu. Yanga ikishinda ndo unaonekana.
Hivi mmesahau mimi nimelia sana. Kwa hiyo acheni sasa hivi kwenye furaha pia mnione. Yaani nimelia, kwa hiyo sasa hivi kwenye wakati wangu wa kufurahi, niacheni nijidai.
Mchezo wa leo mnapata matokeo mazuri nyumbani, mabao 4-1. Mnazungumzaje ushindi wa leo?
Yaani sisi tunaendelea pale pale. Yaani sisi tutawafunga wale wote ambao upande wa pili mtatao nao sare, sisi tutawafunga. Kwa sababu tunawapunguzia majukumu. Wajua wamewahangaisha sana. Yaani wamehangaisha. Yaani wakifikiria dakika zile ambayo Mayele anatia goli la pili, wao walikuwa wanahangaika kusawazisha. Yaani huko walipo najua wanalia. Kwa hiyo sisi yani tunaendeleza pale ambapo wao waliishia.
Hat-trick Fiston Mayele anaweka leo mabao matatu. Hat-trick yake ya kwanza kabisa kwenye ligi kuu.
Yaani malizia vizuri, sio kwenye, yani ni hat-trick ya kwanza kwenye ligi kuu tangu imeanza. Ndio hat-trick ya kwanza iko wapi? Yanga Africans.
Taendelea pale.
Na bado itaendelea. Kwa sisi hapa mashabiki wa Yanga sidhani kama tunashangaa. Unashangaa eti hatu Yanga kushangaa hat-trick ya Mayele.
Kama tumeweza kimataifa tunashindaje kwenye ligi kuu?
Tumeweza tena hat-trick mbili, na wakumbusheni kimataifa tumeondoka na goli 6. Kwa hiyo hizi tatu hapa sisi kwetu yani tunaendeleza pale tulipoishia. Yani kama kawaida yetu kutetema mara tatu. Yani hapa mpaka mabega yanauma.
Mpaka mabega.
Yanauma. Nimetetema jamani mara tatu. Wakati wenzetu saluti moja tu wanapiga mpaka vichwa vinataka kuanguka chini.
Kibwana Shomari leo anapata bahati ya kufunga naye anaweka kambani.
Jamani Kibwana ya mdogo wangu, homeboy. Unajua mimi ni zao la Morogoro.
Sikiliza kwanza kwenye Kibwana Shomari hapo. Yaani pongezi zake naomba labda kampe Kibu. Sisi leo hatutoi pongezi kwa Kibwana Shomari. Akazifuate kwa Kibu Dennis. Kwa sababu kafanya kazi kubwa sana ambayo Kibu Dennis anaitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo pongezi yake ikafuate kwa Kibu.
Kwa hiyo pongezi za Kibwana ziende kwa Kibu.
Kabisa leo mashabiki wa Yanga tutoi pongezi zake. Leo aende kwa Kibu atampatia. Tumejitolea ni Kibu aende kumpongeza kwa kazi kubwa aliyofanya leo.
Tumejitolea sisi, ampongeze tu.
Basi mwanzeni kumpongeza nyie Kibu Dennis.
Sisi Kibu Dennis tunampongeza kwa lipi?
Unampongeza kwa kipi?
Mnampongeza Kibu kupitia show Kibwana.
Kwa kile kichwa cha utoseni au kwa lipi? Mtu anaenda kupiga kichwa utoseni ukampongeza. Na maana ngombe Kibu nani Kibwana akachukua pongezi kwa kinanili kwa Kibu Dennis.
Ukampongeza kwa Kibu.
Akamfundishe pia. Watu wanatafutaje magori?
Tunamkumbusha kwamba Mwanza Kibu alitaka kumfanya vibaya Kibwana Shomari. Sijui mnakumbuka waandishi kama mnakumbukumbu. Sasa ndio maana tumesema hivi, pongezi za Kibwana Shomari, homeboy wangu mimi, akazifate kwa Kibu. Yule aliyomtaka kumvunja kichwa Mwanza kipindi goli alifunga Faisal akataka kumuumiza Kibu. Amini kumuumiza Kibwana.
Kwenye nusu finali ya FA.
Sasa nusu finali ya FA. Kwa hiyo leo ndo anataka kumwambia hivi, Kibu Dennis, kokote ulipo, Kibwana ana goli huko, umpongeze mdogo wangu.
Wanakuambia leo mmekutana na timu ambayo ni tawi lenu. Kwa hiyo mechi kama ilikuwa ishajulikana mapema.
Tawi la vipi yani kwa sababu timu ndio imepanda daraja.
Subiri.
Yani tawi la vipi?
Naombeni niuliza. Haya, tufanye tunakubali ni tawi letu. Wao kwa tawi lao Azam kilitokea nini? Mbona hawakuwafunga tawi lao? Naomba niulize hapo. Sawa, sisi tumekutana na tawi letu. Mbona wao tawi lao hawakulifunga? Kwani hao hamjui kwamba Azam ni tawi la Simba? Sio neno gani hili? Wao walishindwa kuifunga Azam. Umeelewa? Lakini sisi tulitoka na sare Azam wao ambao wao wamefungwa na Azam. Kwa hiyo sisi hatuna kitu cha kuwashangaza.
Shida ni moja, sikiliza, shida ni moja kwamba wenzetu wanapenda sana maneno maneno, afu ndio maana wakatoa kanga, umeelewa? Na unajua kabisa maneno yapo kwenye kanga. Kwa hiyo maneno yote wanaongea si hatushangae kwa sababu wenzetu tantalila nyingi kwa sababu wametoa kanga na kanga lazima ziandike vijembe. Kwa hiyo hilo si alitushangaza. Kusema tawi letu sijui nini. Hatuwezi kushangaa.
Eti leo mmeokota dodo kwenye mnazi.
Dodo kwenye mnazi wewe umetokaje? Umechezaje? Hey. Yeye kutamani kushinda kwa Singida, ina maana uwezo wake ni mdogo.
Naomba nijibu hapo.
So wanasema Mwigulu pale kuna baadhi ya wachezaji ya Yanga anawalipa mshahara
Kafanya nini? Ndo kawashika miguu asicheze.
Sasa naomba nikujibu kitu kimoja. Sisi ile dodo tulioliokota wale wako 11 uwanjani. Naomba niwakumbushe. Wako wangapi? 11 na wa Brazil kama wote katikati pale waliomlaza nane Kanuti sijui.
Kina Federico.
Kuna Federico yuko pale. Federico. Naomba niite Federico yuko pale. 11 uwanjani. Tumepata goli hizi 4. Wao goli 5 wamezipata kwa wachezaji 8. Nicheke mimi mwana Yanga. Wao goli 5 wamezipata wakiwa watu 8. Sisi tumepata goli 4 wakiwa wachezaji 11. Na kama amesahau tushaye kupata goli 5 wakiwa wachezaji 11 pia. Kwa hiyo sisi hakuna kitu cha kushangaza.
Bwana, asanteni sana.
Shukrani.
Shukrani.